Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV na matukio mbalimbali. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama tunavyofahamu, stori kubwa inahusu klabu ya Simba Sports kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup, ambayo tumekuwa tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ni wa nusu finali raundi ya pili utakaopigwa tarehe 27 mwezi wa 4 2025 katika nchi ya Afrika Kusini au South Africa. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA amewasili jijini Johannesburg, Afrika Kusini tayari kwa ajili ya kuelekea Durban kuiunga mkono klabu ya Simba Sports ambayo inatarajia kucheza mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Ikumbukwe Mwinjuma ameambatana na mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo Hamisi Taletale, makamu wa kwanza wa Rais TFF Asumani Nyamrani pamoja na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hiyo ni taarifa ambayo inamhusu kiongozi kabisa ambaye ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, wengi wakipenda kumuita hivyo, na akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali akiwemo rais wa zamani wa TFF ambaye ni Hamisi Taletale. Kwa hiyo unaona kwamba ni mwendelezo ambao umekwepo kwa viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wanapeleka maybe motivation au motisha, hamasa ambayo tumekuwa tunaizungumza maybe kwenye vijiwe vya kidigitali, lakini kwenye mitandao ya kijamii pia kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo nafikiri ni kama hamasa kubwa ambayo imeendelea kutengenezwa kwa sababu kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch kutokea South Africa, Afrika Kusini, mchezo ambao watu wengi bado wanasubiria kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwenye mchezo huo kulingana na ule ubora ambao Simba imekuwa nao maybe kwenye mchuano wa kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup plus CAF Champions League, klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia klabu bingwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado unaona kwamba kuna vitu ambavyo Simba imekuwa ina viadapt kuweza kuungwa mkono na viongozi mbalimbali ambao wanatokea maybe kwenye serikali, kwa sababu tunaamini kwamba kiongozi mkubwa kama yupo au anatoa hamasa kwa timu kama Simba, kama Yanga, maybe kama Azam, timu mbalimbali ambazo zimeonekana kama balozi au mwakilishi pekee kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki zone ambao ni Simba Sports Club mpaka sasa hivi yupo. Umeona kwamba viongozi wamekuwa wanapeleka hamasa kubwa. Kwa hiyo Hamisi Mwinjuma ambaye ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, unaona kwamba hamasa ambayo amekuwa anaipeleka, lakini pia ambao mpaka sasa hivi yupo katika nchi ya Afrika Kusini kuweza kuiunga timu ya Simba, kuipa mkono kwa kiasi kikubwa, kuipa hamasa, bonus pia ambazo zimekuwa zinatolewa na goli la mama pia unaweza kusema kwamba ni kitu kizuri kwa Simba Sports Club kuweza kujitahidi kwa wachezaji wa Simba kuweza kuipambania thamani ya jezi ya timu husika, kwamba kitu gani ambacho wanakifanya, kwa sababu ukijaribu kuiangalia klabu ya Simba namna ambavyo imekuwa ina perform kwa kiasi kubwa kwenye mchuano wa kimataifa, maybe CAF Champions League, CAF Confederation League Cup, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, mtu kama Musa Pini Kamara ambaye amekuwa kwenye mwendelezo na ubora kwa kiasi hicho, wote wakina Elie Mpanzu, wakina Kapombe ambao tumekuwa tunazungumza kucheza as a team, sio individual brilliance ya mchezaji moja moja, wanacheza kwenye muunganiko wa timu kiujumla. Kwa hiyo unaona kwamba kuna asilimia kubwa kwamba Simba inaweza ikawa na uwezekano mkubwa kuweza kushinda game kwa kiasi hicho, aidha ni ikiwa ni nyumbani au away, kwa sababu ni kama mtindo ambao Simba ameendelea kutengeneza, lakini pia uwepo wa kocha mkuu international pia ambaye ni Fadlu Davids, lakini pia inabidi upongeze hata wale viongozi ambao wamekuwa wanatoka serikalini kuweza kuipa mkono au hamasa klabu ya Simba pamoja na bonus ambayo imekuwa inatolewa. Mtazamaji wa UhondoTV, kikubwa ambacho na kushauri endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.